Sauti ni yake Bwana, kwenda nani tayari? Mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu? Nipo Bwana nitume. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kuutangaza upendo wa Mwokozi. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume.
Wale wanaofanyia mazoezi madogo sana ya imani wako katika hatari kubwa sana ya kuanguka chini ya madanganyo, chini ya nguvu ya madanganyo ya kishetani na katika amri ya kulazimisha dhamiri. Na hata kama wanalivumilia jaribu, watatumbukizwa katika ziki kuu na mateso makali katika wakati wa taabu, kwa sababu kamwe hawakuifanya kuwa tabia yao kumtumaini Mungu. Watalazimishwa kujifunza imani ambayo wameipuuzia katika msukumo wa kutisha wa kukatishwa tamaa. Sisi wenyewe sasa tunapaswa kujizoeza katika kuhakikisha ahadi zake. Malaika wanaandika kila ombi ambalo ni la moyo wa dhati. Ni afadhali kuachana na kujifurahisha na kujipendeza kwa ubinafsi kuliko kudharau kuwa na umoja na Mungu. Ni afadhali kuachana na kujifurahisha na kujipendeza kwa ubinafsi kuliko kudharau kuwa na umoja na nani? Na Mungu. Ufukara wa hali ya juu kabisa, kujikana kabisa kunakokubaliwa naye ni bora kuliko utajiri, heshima, furaha na urafiki usiokuwa na ukubali wake. Ni lazima tuwe na muda wa kuomba. Pigia mstari hiyo sentensi, tutaizungumzia sana. Ni lazima kuwa na muda wa kuomba. Ni lazima Tuwe na muda wa kuomba. Ikiwa tutaruhusu akili zetu kushughulishwa na kupenda mambo ya ulimwengu, Bwana anaweza kutupatia muda kwa kutuondolea sanamu zetu za dhahabu, za nyumba na za mashamba yenye rutuba. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 515 kwa nukuu zile za Kiswahili. Na Pambano Kuu ambayo tunaitumia ni nakala hii ambayo nimeishika mkononi. Kwa wewe ambaye unatutazama kupitia The Final Warning TV, hichi ndicho kitabu ambacho huwa ninakitumia cha Pambano Kuu, na mara nyingi ninataja nukuu za Kiswahili. Kwa hiyo wewe ambaye unacho hiki, nukuu hiyo ni Pambano Kuu kurasa wa 515 na aya ya kwanza na ya pili katika sura ile ya 39, wakati wa taabu. Leo tena niupende kuwakaribisha katika siku ya leo. Bwana ni mwema Na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi ni furaha ya pekee sana tunapokutana katika wakati mwingine huu, na ni fursa ambayo haitajirudia siku nyingine. Wengi wanatamani kusikia neno moja la tumaini ambalo litawasaidia kujiandaa katika wakati huu tunaoishi, wakati ambao neno la Mungu linasema tunaishi katika kipindi muhimu sana cha historia ya ulimwengu huu. Majaliwa ya watu wengi sana waliojazana duniani karibu yataamuliwa, ili miisho yetu wenyewe iwe mzuri na wokovu wa watu wengine hutegemea hatua tunayoipiga lini, tunayoipiga sasa. Tunahitaji kuongozwa na Roho wa kweli. Kila mfuasi wa Kristo anapaswa kuuliza kwa bidii kwamba Bwana, unataka nifanye nini? Tunapaswa kujinyenyekeza mbele za Bwana kwa kufunga na kuomba na kutafakari sana neno lake, hasa juu ya matukio ya hukumu. Hatuna muda wa kupoteza. We have no time to lose. Hakuna muda wa kupoteza. Sasa tunapaswa kutafuta na kuishi katika uzoefu wa mambo ya Mungu. Matukio makuu yanatendeka kutuzunguka, matukio makuu ambayo yanatimiza unabii wa Biblia, matukio makuu ambayo jicho la unabii lilishayazungumzia tangu zamani yanatendeka kutuzunguka. Lakini swali linakuja, je, tumejiandaa? Kitabu hiko cha Pambano Kuu kurasa wa 498 aya ya pili. Leo tutaenda kujifunza ujumbe ambao utatuwezesha kupiga hatua kuelekea msalaba wa Kristo. Basi niwakaribishe, kabla hatujaanza somo ambalo tutaenda kujifunza, tupige magoti pale ulipo. Omba kwa ajili ya ujumbe ambao utaenda kusikia. Omba kwa ajili ya mtu fulani ambaye ujumbe huu utamfikia, ili tuweze kujifunza pamoja. Lakini nikusii kwa wewe ambaye unanisikiliza, andaa kifaa chako cha kuandikia kama ambavyo tumekuwa tukifanya The Final Warning TV tunasoma. Niwakaribishe tupige magoti tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, asante kwa wakati huu mwingine tena na fursa ambayo umetujalia ya kujifunza neno lako. Andaa akili zetu tukaweze kuelewa na kustahimili ujumbe ambao umeuandaa kuuzungumza Bwana. Kawanitumie tu kama kipaza sauti, lakini ujumbe huo ukatoke kwako. Kazungumze na mimi na msikilizaji na yule ambaye anapata fursa ya kututazama kupitia media ya The Final Warning TV. Tusaidie Bwana tukatoe ujumbe huu wa onyo la mwisho kwa ulimwengu, ulimwengu unaopotea gizani, ulimwengu unaoangamia katika dhambi. Tusaidie Bwana tukawaongoze wengi katika chemchemi ya maji ya uzima. Tusaidie mwisho wa ujumbe huu wote tukavutwe karibu na wewe. Tunaamini utaongozana pamoja nasi ukitufundisha na kutusaidia kuelewa. Ni kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo tumeomba, amina.
Amen.
Basi somo ambalo tutajifunza katika siku ya leo, maandalizi kwa njaa inayoujia ulimwengu, maandalizi kwa njaa ya kutisha ambayo inaijia ulimwengu. Tutaenda kuangalia kuna njaa inakuja katika ulimwengu huu, kuna njaa ya kutisha inakuja kwa ulimwengu huu, lakini tutaona wengi wanapuuzia njaa hii ambayo inakuja.
Wengi tunapuuzia maandalizi ambayo yataweza kutusaidia kusimama katika kipindi cha njaa hiyo. Kumbuka aya ya kwanza ya 515 tumesomaje? Wale ambao wanafanya mazoezi madogo ya imani wako katika hatari kubwa sana ya kuanguka. Wapi? Chini ya nguvu ya madanganyo ya kishetani na katika amri ya kulazimisha nini? Dhamiri. Ni amri gani hii ya kulazimisha dhamiri? Tumekuwa tukijifunza kuhusiana na sheria ya kitaifa ya Jumapili ambayo itakuja, ambayo tunaambiwa katika ujumbe, katika neno la Mungu kwamba ni jaribu litakalo mjaribu kila anayeitwa mwanadamu. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote kwa nakala ambayo ninaitumia ni Tumaini la Vizazi Vyote. Kwa hiyo nitatumia pia nukuu za Kiswahili. Nimekusihi tangu mwanzo, andaa kalamu yako, andaa daftari zako. Tutasoma nukuu nyingi na mafungu mengine ya Biblia ambayo yatatusaidia kuelewa kile ambacho Mungu anatamani tukielewe katika siku ya leo. Kurasa wa 582 aya ya pili na ya tatu inasema kila mwanadamu atafanya nini? Atajaribiwa kusimama katika upande wa utiifu ama kusimama katika upande wa uasi. Aya ya tatu mstari wa kwanza inasema, alafu ule mwisho utakuja. Ule mwisho hautakuja mpaka kila mwanadamu ajaribiwe. Na leo tutaenda kuona kuna njaa inakuja. Kuna njaa ya kutisha inakuja ambayo neno la Mungu ilikwisha kusema tangu zamani, lakini leo Mungu hajatuacha gizani. Alishasema katika kitabu cha Amos sura ya 3. Twende hapo msikilizaji. Kitabu kile cha Amos na sura ile ya 3, tufike hapo msikilizaji. Amos sura ya 3 na mstari ule wa 6 anasema, je, tarumbeta itapigwa mjini, watu wasiogope? Sikiliza, mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo tunaambiwa tarumbeta itapigwa mjini. Je, watu hawataogopa? Je, mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana? Lakini tutaona vizuri kabisa hali mbaya ambayo haitokei katika ulimwengu huu. Tunafurahia amani ambayo inaendelea, tunafurahia hali nzuri ambayo inaendelea ulimwenguni, lakini ni kwa sababu ya ulinzi tu wa Mungu unaoshikilia amani hii, na ni kwa sababu ya mimi na wewe hatujajiandaa. Ndiyo maana Mungu anashikilia amani. Lakini wakati unakuja ambayo neno la Mungu linasemaje katika kitabu cha Ezekiel 25, kitabu kile cha Ezekiel, sole msikilizaji, Ezekiel sura ya 7 na mstari ule wa 25. Tunafurahia amani katika wakati huu, lakini neno la Mungu linasema maneno yafuatayo. Ezekiel sura ya 7 na mstari ule wa 25 anasema, uharibifu unakuja, nao watatafuta amani, lakini haitafanyaje? Haitapatikana. Lakini wakati huu tumepatiwa nini? Amani. Tutaenda kuona maandalizi kwa ajili ya njaa inayoujia ulimwengu. Ni njaa gani hii ambayo inaijia ulimwengu? Na ni maandalizi gani tunapaswa kuyafanya? Na wote ambao watapuuzia kufanya maandalizi haya, sitaweza kukuburudisha wala kukudanganya, hautaweza kusimama. Sitaweza kusimama katika wakati huo ikiwa sitafanya maandalizi kwa ajili ya njaa hiyo inayokuja. Na wengi ambao hatutafanya maandalizi hayo, tumekuwa tukijifunza, watapokea alama ya mnyama. Na si kwa ajili ya kukutia moyo wakati unaenda kupotea. Ni lazima tujifunze leo, tuone ni maandalizi gani tuyafanye kwa ajili ya njaa hiyo. Kitabu cha Amosi sura ya 8. Tufike hapo msikilizaji. Amos sura ya 8. Tunaenda kuona hiyo njaa ambayo inakuja katika ulimwengu huu na ni maandalizi gani tunapaswa kuyafanya. Amos 8 mstari ule wa 11 anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya nani? Maneno ya Bwana. Mungu anasema kuna njaa ataruhusu ije. Kwa hiyo tunaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4, tunaonyeshwa malaika ambao wanashikilia pepo nne ili vurugu zisivume katika ulimwengu. Malaika ambao wanashikilia pande nne za nchi ili upepo usivume katika Nini katika nchi hii? Anasema mpaka watumwa wa Mungu watiwe muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Lakini tunaambiwa katika ujumbe huu wa kitabu cha Amos sura ya 8, kuna kipindi Mungu ataruhusu ije njaa katika nchi, na anasema si njaa ya kukosa chakula, chakula kitakuwepo cha kimwili, sio njaa ya kukosa maji, maji yatakuwepo, lakini ni njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Lakini utaenda kuona kwa sababu gani itakuwa ni njaa. Tutaenda kuona kabisa kwa nini itakuwa ni njaa kubwa sana kuliko zingine. Katika fungu la 12 anasema, nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Anasema siku hiyo wanawali na wavulana watazimia kwa kitu gani? Kwa kiu. Kwa hiyo siku hiyo njaa itakapokuwa imekuja katika ulimwengu, wakati Mungu atakaporuhusu njaa ije, watu watakimbia kutoka bahari mpaka bahari, kutoka mashariki wataenda magharibi, kaskazini mpaka kusini. Wanachokitafuta ni nini? Ni neno la Bwana. Na tutaenda kuona watu wataenda kwa namna gani, lakini Mungu kama alivyosema hata tuache gizani. Wote ambao watahitaji kufanya maandalizi kwa ajili ya kipindi hicho, Mungu ametoa muda. Kitabu cha Pambano Kuu, tufike hapo msikilizaji. Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 514 utasoma aya yake ya mwisho kabisa, anasemaje? Wakati wa taabu na uchungu ulio mbele yetu unahitaji imani itakayoweza kuvumilia nini? Uchovu, njaa na kuchelewa. Imani ambayo haitazimia katika kujaribiwa vikali. Muda wa maandalio umetolewa kwa ajili ya watu wote kuandaa katika wakati huo. Kwa hiyo muda kwa ajili ya kutuandaa umetolewa kwa ajili ya kila mtu. Hakuna mtu asiyepewa fursa ya kujiandaa. Lakini tunachokifanya ni kitu gani? Ni kupuuzia. Kipindi kile cha kina Samueli tunakumbuka vizuri kabisa. Samueli sura ya 3. Tunakumbuka nini kilitokea? Samueli sura ya 3 mstari wa kwanza inasemaje? Na mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya nani? Mbele ya Eli. Na siku zile neno la Bwana lilikuwa adimu, hakukuwa na mafunuo dhahiri. Pigia mstari neno hilo, mafunuo dhahiri. Siku zile za kina Samueli, neno la Bwana lilikuwa adimu, hakukuwa na mafunuo dhahiri, hakukuwa na ujumbe ambao ulikuwa unafunua mambo kwa uwazi. Twende msikilizaji, kitabu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 493. Kitabu hiko cha Pambano Kuu ukurasa wa 493, wajumbe wa siku za mwisho tumeambiwa tufanye nini? 493, kitabu hiko cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 493 aya yake ya kwanza anasema, wakati Mungu anapowatumia wanadamu maonyo muhimu yanayoelezwa kuwa yanatangazwa na malaika watakatifu wanaoruka katikati ya mbingu, humtaka kila mtu aliyepewa nguvu za akili kujali kitu gani? Kujali ujumbe. Anaendelea, hukumu za kutisha zinazokataza kumwabudu mnyama na sanamu yake zinapaswa kuwafanya watu wote kujifunza unabii kwa bidii na kwa makini, ili kujua chapa ya mnyama ni nini na jinsi gani wanavyoweza kuepuka. Ujumbe wa onyo la mwisho unatutaka watu wote kujifunza unabii. Tutapigia mstari unabii. Kwa sababu gani ni unabii? Kujifunza unabii kwa bidii na kwa juhudi na kwa bidii, ili kujua vitu gani, mnyama ni kitu gani, chapa ya mnyama ni nini, lakini nitakuongezea na kujua sanamu yake ni kitu gani. Lakini saa itakuja hakutakuwa na mafunuo dhahiri. Ni katika wakati huu tutaona vizuri wengi hata wanaowekwa kuhubiri ujumbe na wanaitwa wachungaji, maaskofu, na leo tutazungumza yote hayo ili watu wa Mungu wasiwe katika mashaka, na utachagua wewe mwenyewe. Wengi wanawekwa katika kuhubiri ujumbe huo, siku zinaisha, wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, wiki nne, mikutano inaisha, lakini watu wanajaa na maswali bado, mnyama ni kitu gani? Ni mnyama gani huyu? Ni chapa gani hii? Hawa sio wajumbe ambao Mungu anawatumia. Tutaenda kuona vizuri kabisa katika siku ya leo maandalizi kwa ajili ya njaa inayoujia ulimwengu, na wengi tutakaopuuzia maandalizi haya hatutaokolewa. Sitaweza kukudanganya hapo. Anasema tuendelee ukurasa huo wa 493, kitabu hiko cha Pambano Kuu 493 aya ile ya kwanza anasema, Lakini umati mkubwa wa watu unageuzia mbali masikio yao ili wasiusikie ukweli, na wanageukia hadithi za uongo zilizobuniwa. Ametaja vitu gani hapo? Ukweli. Tumeambiwa katika kipindi cha Samueli, tunapozungumzia njaa ya neno inayokuja, je, wahubiri hawatakuwepo? Watakuwepo. Wahubiri watakuwepo, lakini tumeambiwaje? Testimonies for the Church volume ya kwanza ukurasa wa 248 aya ya pili, tumeambiwaje? Wale wanaoingia katika kazi ya kutisha ya kubeba ujumbe wa malaika yule watatu wanapaswa kusonga mbele kwa ujasiri na katika uweza na Roho wa Mungu, ihubiri kweli na acha ifanyaje? Acha ikate. Anasema wanapaswa kuinua kiwango cha ukweli na kuwaita watu kurejea. Kiwango cha ukweli mara nyingi kimekuwa kikishushwa ili kuwafaa watu katika hali yao ya giza na dhambi. Ni ujumbe ulionyooka, ujumbe ambao ni straight testimony, testimony ni ujumbe ambao umenyoka, ndio utakaoweza kuwaleta watu kufanya nini? Kufanya maamuzi. Ujumbe laini, ujumbe usio wa wazi hauwezi kufanya jambo hilo. Ujumbe ulio ambao ni laini hauwezi kufanya jambo hilo, na tutaenda kusoma vizuri kabisa. Ujumbe ambao hutakuwepo katika kipindi hicho itakuwa ni ujumbe laini laini, ujumbe unaokumbatia dhambi, ujumbe unaoficha makosa, ujumbe unaopendelea watu wanaoishi maisha yasiyopatana na neno la Mungu. Hayo mahubiri yatakuwepo, ujumbe wa namna hiyo utakuwepo, lakini neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia, kitabu kile cha Yeremia sura ile ya 8 na mstari wa 11, kilio cha Mungu kwa Israeli alikuwa akisema, kwa maana wameiponya jeraha ya binti ya watu wangu kwa juu juu tu, wakisemaje? Wakisema amani, amani, wala hapana amani. Ujumbe laini ni ujumbe unaomfariji mtu na kumweka katika amani bandia, lakini testimony inasema ujumbe wa namna hiyo hauwezi kumfanya mtu kufanya maamuzi sahihi. Anasema ni ujumbe ulionyooka peke yake utakaoweza kuwaleta watu kufanya nini? Kufanya maamuzi. Lakini anaendelea kusema watu wanayo fursa ya kusikiliza mafundisho ya namna hiyo, mafundisho laini, mafundisho ya namna hiyo, mafundisho yanayotetea dhambi, mafundisho ya namna hiyo, mafundisho yanayoficha uasi. Watu wanayo fursa ya kuyapata kutoka katika mimbari maarufu, lakini katika chaneli hii ya The Final Warning TV hautapata ujumbe wa namna hiyo. Ujumbe unaoficha makosa unayo fursa ya kupata katika channel, katika media zile za popular medias, popular za wajumbe maarufu wanaohitaji kutunza heshima. Rudi katika kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 515 aya ya pili. Ufukara wa hali ya juu kabisa na kujikana kabisa kunako kubaliwa na Mungu ni bora kuliko utajiri, kuliko heshima ya kidunia, kuliko furaha bandia na urafiki usiokuwa na ukubali wake. Kwa hiyo mjumbe, usitafute umaarufu, tafuta kuwarejesha watu katika nini? Katika ukweli, kwa sababu ni ukweli utakaoweza kuponya majeraha ya watu, sio kwa juu juu tu, kwa sababu ukweli unafika moyoni. Na ndio maana tunaishi katika kipindi hiki, kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Twende hapo msikilizaji, Matukio ya Siku za Mwisho sura ile ya 12, tufike hapo. Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho sura ile ya 12. Nini ambacho kinatendeka katika Israeli ya leo? Nini kinafanyika? Sikiliza, anasema tunajua tunaishi katika kipindi ambacho kuna pepeto linaendelea, lakini angalia mjumbe wa Mungu anavyosema. Niliuliza maana ya pepeto nililokuwa nimeona, na nikaonesha kuwa litasababishwa na ushuhuda dhahiri na wa moja kwa moja wa yule shahidi. Nani? Shahidi mwaminifu kwa Walaodikia. Huu utakuwa na matokeo yake katika moyo wa yule aupokeaye moja kwa moja. Sikiliza, imegusia Laodikia, na Mungu akinijalia nitagusia mbele ya safari. Anasema wengine hawatapokea ushuhuda huu wa moja kwa moja, watainuka ili kufanya nini? Kuupinga, na jambo hili litasababisha pepeto. Wako wengine miongoni mwetu watakaofanya maungamo kama alivyofanya Akani, wakiwa wamechelewa sana, hata wasiweze kujiokoa. Hawatatamani Hawapatani na mambo ya haki hudharau ushuhuda huu usiopinda na unaogusa moyoni, na watafurahi kuona kwamba kila mtu atoaye maonyo amenyamazishwa. Makundi mawili hayo ndani ya kanisa katika siku za mwisho. Tunaona ushuhuda dhahiri, tumeambiwa na testimonies kwamba ndiyo utakaowaleta watu kufanya nini? Kufanya maamuzi. Ushuhuda wa amani, ujumbe laini hauwezi kufanya hivyo. Na mjumbe wa Mungu amekuwa wazi kabisa, watu wanayo fursa ya kupata mafundisho ya namna hiyo kutoka katika mimbari maarufu. Tunaendelea. Lakini mtumishi wa Mungu aliye ambaye Mungu amemkabidhi ujumbe wa kutisha na wa kuogofya anapaswa kutoa ushuhuda ulionyooka, ushuhuda ulio wazi. Ukweli wetu ni wa kutisha na ni wa juu mno kuliko ule wa wanataaluma wa jina tu. Ni wakina nani? Ni wanasiolojia. Wanataaluma wa jina tu, PhD, degree, masters, lakini ni nini? Professors wa theolojia. Ni wanataaluma wa jina tu. Na ukweli wetu ambao Mungu ametukabidhi leo ni wa juu kuliko huo wanataaluma. Tunapozungumzia njaa inayokuja, hakutakuwa na mafunuo dhahiri. Kwa sababu gani? Hakutakuwa na straightforward testimony, hakutakuwa na ujumbe ulionyooka unaogusa moyo. Yatakuwepo masomo ambayo ni ya juu juu tu, ni ya amani bandia, ambayo mjumbe wa Mungu anatuambia nini? Kitabu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 322 anasema utaalamu wa dini umekuwa maarufu kwa ulimwengu. Aya yake ya mwisho 322 anasema watawala, wanasiasa, wanasheria, madaktari, wafanyabiashara hujiunga na nini? Na kanisa kama njia ya kutafuta heshima na kuaminiwa na jamii na kukuza nia yao wenyewe kwa anasa za ulimwengu. Hivyo wanatafuta kuficha udhalimu wa shughuli zao zote kwa kujidai Ukristo. Madhehebu mbalimbali ya dini husukumwa na utajiri kwa mvuto wa hawa wapenda anasa za ulimwengu. Hubatizwa huzidi zaidi kushindana kwa ajili ya maarufu na madaraka. Makanisa ya fahari hulembeshwa katika ufahari wa hali ya juu kabisa, yanajengwa kwenye mitaa maarufu. Waabuduo wanavaa mavazi ya gharama kubwa na mavazi ya kimtindo. Mchungaji mwenye karama ya juu hulipwa mshahara mkubwa kuwaburudisha na kuwavuta watu. Tutaenda kusoma kitu kingine. Pigia mstari sentensi hiyo. Anasema mchungaji mwenye karama ya juu hulipwa mshahara mkubwa kuwaburudisha na kuwafanyaje? Kuwavuta watu. Hubiri lake ni lazima lisiguse dhambi za watu zinazopendwa sana. Leo tutasoma msikilizaji, leo tutasoma 378 kitabu cha Pambano Kuu. Mungu anatenda kazi na wale wanaohiari kusikia na kutii sauti yake. Wale wanaohiari wanapohitajika kuzungumza nini? Kweli zinazokera, zisizopendwa na watu wangapi? Zisizopendwa na watu wengi. Lakini mchungaji huyu anayeajiriwa leo analipwa mshahara wa hali ya juu kwenye mitaa maarufu. Anatakiwa kuhubiri ujumbe wa kuburudisha watu, ujumbe usiogusa dhambi zinazopendwa. Tutaenda kuona mbele ya safari. Anasema lakini lililofanywa laini na la kufurahisha masikio ya siku hizi. Kwa hiyo wenye dhambi za wa kimtindo hujiandikisha kwenye vitabu vya kanisa, na wenye dhambi wa siku hizi wanajificha kwa kujidai uchaji Mungu. Unaweza ukaona picha msikilizaji, katika kipindi tunachoishi kuna njaa inakuja ya neno la Mungu, njaa ya ujumbe utakaoweka mafunuo dhahiri, njaa ya ujumbe. Watu watakuja kutafuta kujiuliza nini alama ya mnyama, mnyama ni kitu gani, sanamu yake ni kitu gani? Lakini wakati umetolewa, tumeambiwa wakiuandaa kwa kila mmoja. Kwa sababu gani kutakuwa na njaa na nini tutajiandaa kufanya maandalizi ya kipindi kama hicho? Tutaenda kuona vizuri msikilizaji, ili yule ambaye atatamani kuokolewa Katika kipindi hicho watasimama imara. Kitabu cha Zaburi, twende msikilizaji, kitabu kile cha Zaburi na sura ile ya 74. Njaa hiyo itakuwa ya namna gani? Kitabu cha Zaburi sura ya 74 na mstari wake wa 9 anasema, hatuzioni ishara zetu, wala sasa hakuna nabii, wala kwetu hakuna ajuae hata namna gani hata lini. Kwa hiyo kipindi hicho watu hawatajua ishara, hawatajua dalili za nyakati, hawatajua hata lini. Kwa hiyo utaona wengi hawatajua wakati, hawatajua wakati gani tunaishi. Na tumeambiwa katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho kwamba tunapaswa kuwafundisha watu, tunapaswa kuwafundisha watu kujua tupo wakati gani katika historia ya unabii. Kitabu cha Warumi 13 mstari wa 11 anasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kufanyaje? Imekwisha kuwadia, kwa maana wokovu wetu sasa huu karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Ni mahubiri yanayojulisha watu wakati gani tunaishi, ndipo tutaweza kujua nini cha kufanya. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 12 mstari wa 32 inatuelekeza wazi kwamba tutakapojua wakati itatusaidia kujua nini cha kufanya, na tunapojua nini cha kufanya tunajifunza siku zote. Katika wakati tunaouendea ni lazima tuwe marafiki wa nani? Marafiki wa Kristo. Ni lazima tumfanye Kristo awe rafiki yetu. Lakini Kristo anasemaje? Kitabu cha Yohana 15 mstari wa 14, ninyi mmekuwa marafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Hatuwezi kuwa marafiki wa Kristo ikiwa yeye anasema tufanye hivi, lakini sisi tunafanya hivi. Tunakuwa ni maadui wa Kristo, na hatuwezi kujua nini anachotuamuru Kristo tufanye katika wakati huu. Ni mpaka tujue tunaishi katika wakati gani. Tunaishi katika kipindi muhimu sana cha historia ya ulimwengu huu. Majaliwa ya watu wengi waliojazana duniani karibu yataamuriwa, ili miisho yetu wenyewe iwe mizuri na wokovu wa watu wengine hutegemea hatua tunayoipiga sasa. Kwa hiyo ili tujue wakati tunaoishi, ili tujue Kristo anatuamuru nini, ni lazima tujue wakati. Lakini tunaishi katika kipindi ambacho wengi wanapenda kuambiwa maneno gani? Maneno laini na ushuhuda ulio wazi. Tumesoma wengi wanatamani hata yule anayeutoa anyamazishwe, anyamazishwe kabisa, asiendelee kuhubiri. Na wengi wanatamani The Final Warning TV ifutwe, lakini tutaenda kuona msikilizaji, mbele ya safari wengi watatamani, na Biblia inaweka wazi, watakimbia toka bahari hata bahari. Kuna kuvuka bahari hapo, toka bara moja kwenda bara zingine. Nini kinatafutwa? Neno. Neno gani? Mafunuo dhahiri. Neno gani? Ishara na dalili. Watu hawatajua hata lini. Sikiliza mpenzi msikilizaji, tumekuwa tukiimba wimbo namba 78, mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Unaweza ukaimba ubeti mmoja tu, utatafakari vizuri. Mpaka lini Bwana utakaa mbali, kumetuchosha moyo kukawia hivi, utatujia lini ili tufurahi katika ile nuru kuja kutukufu. Wakati tunapochukia ujumbe unaoelezea wakati, hatutajua ni mpaka lini. Lakini Mungu kupitia mtumishi wake Daudi aliandikaje kitabu kile cha Zaburi sura ya 90 na mstari wake wa 13, anasema, he Bwana, urudi hata lini? Umwahurumie, wahurumie watumishi wako. Wakati huo Daudi aliuliza, hata lini Bwana?
Lakini ujumbe pekee utakaowajulisha watu hatarini ni unabii. Ndio maana tumeambiwa, nikwambia pigia mstari mpendwa, maneno ambayo nimekwambia pigia mstari, tutapita vizuri kabisa. Kitabu cha Pambano Kuu tumesoma ukurasa wa 493, wakati onyo la Mungu linalotolewa linapaswa kumtaka kila mwanadamu kwanza ajali ujumbe, ajali ujumbe. Na ndipo tunapaswa kujifunza unabii kwa bidii na kwa juhudi. Kwa sababu gani? Kitabu kile cha Petro wa pili, msikilizaji, twende vizuri. Kitabu kile cha Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wake wa 19. Kwa sababu gani tunaambiwa tujifunze unabii kwa bidii na kwa juhudi ili kujua mambo ambayo yanaelezwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13, Ufunuo sura ya 14, Ufunuo sura ya 17, Ufunuo sura ya 18. Tunaendelea vizuri. Anasema waraka wa pili wa Petro 1:19, nasi tuna lile neno la nini? La unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota za ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Unabii unaozungumziwa ni kama taa inayong'aa mahali penye giza. Mtunga Zaburi aliandikaje katika kitabu kile cha Zaburi ukurasa sura ya 119 na aya yake ya 105? Neno lako ni nini? Ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Tunaenda vizuri kabisa msikilizaji, katika kipindi tunachokiendea, maandalizi yanayohitajika kwa ajili ya njaa inayokuja, ni lazima tulifanye neno la Mungu kuwa taa ya miguu yetu. Ni lazima tulifanye neno la Mungu kuwa kiongozi wa njia zetu. Ni lazima tulifanye neno la Mungu kuwa kiongozi wa kila tunachokiamua. Ni lazima tulifanye neno la Mungu kuwa kiongozi wa kila tunachokiwaza. Ni lazima tulifanye neno la Mungu kuwa kiongozi wa kila tunachokiongea, kila tunachokifanya. Na hilo halitawezekana ni mpaka fungu lile la 11 Zaburi 119 litakapotimia ndani yetu. Ni moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikafanya nini? Nisije nikakutenda dhambi. Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho, twende hapo msikilizaji, Matukio ya Siku za Mwisho, nakala hii ambayo ninaitumia, ukurasa wa 53. Hatuwezi kulifanya neno la Mungu kuwa kiongozi wa maisha, kuwa mshauri na mwamuzi wa kila neno, kila tendo, kila wazo. Ni mpaka neno la Mungu likae mioyoni mwetu, ni mpaka neno la Mungu likae katika akili zetu, na maandalizi yanayohitajika kwa wakati huo tutaenda kuona vizuri. Kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho sura ile utasoma ni sura ya 5, lakini ukurasa wa 53 anasema weka maandiko katika kumbukumbu za akili zako. Pigia mstari hiyo, weka maandiko katika kumbukumbu za akili zako. Anasema nyakati za thamani sana na bora zingepaswa kutengwa mara nyingi kila siku kwa ajili ya maombi na kuchunguza maandiko, ikiwa ni kwa kuyaweka tu mafungu katika kumbukumbu za akili. Maisha hayo ya kiroho yanaweza kudumu rohoni. Swali linakuja, ni mafungu mangapi nimeyaweka katika akili yangu? Unaweza ukapiga tathmini vizuri kabisa, ni mafungu mangapi ambayo nimeyaweka katika kumbukumbu za akili, na hata nikiamshwa usiku kabisa pasipo kunawa uso nitaweza kuyaeleza pasipo kubabaika. Ni mafungu mangapi? Lakini ni nukuu ngapi ambazo nimeziweka katika kumbukumbu za akili ambazo hata kama nikiwa nimechoka nitazitumia? Tunakuja kuona kwamba wengine na mafungu mawili tu, mwingine ana mafungu moja, mwingine hana kabisa. Na mpendwa, tukienda katika hali hiyo, baada ya dhoruba kali kupiga ulimwengu huu, tutasoma mbele ya safari, wengi tutakuwa na njaa, kwa sababu katika akili zetu, katika mioyo yetu hakutakuwa na akiba. Kitabu cha Mithali sura ya 7 mstari wa 1, Mungu alimwambia, alisemaje katika kitabu cha Mithali sura ya 7 mstari wa 1? Twende msikizaji hapo. Anasema, mwanangu, yashike maneno yangu. Mungu anatuzungumza na sisi kama sisi ni watoto wake, Ni upendo wa namna gani kwamba sisi tuitwe watoto wa Mungu? Kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 1. Ni upendo wa namna gani kwamba Mungu leo anatuita watoto wake? Lakini sikiliza, anasema mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Ni akiba gani tumeiweka kwenye kumbukumbu za akili? Ni akiba gani? Leo tumeweka akiba gani? Tutaona ndivyo tumekariri nyimbo tu ambazo ni nyimbo za kipuuzi. Na nitaenda kukueleza wazi kabisa, ukiacha nyimbo za kipuuzi za Bongo Flava, sijui taarabu, singeri, kuna nyimbo za kipuuzi za kwaya na zipo kwenye akili zetu. Nitakurejesha vizuri Babeli katika kipindi kile cha Nebukadneza mfalme, Daniel sura ya 3. Ni silaha kubwa sana aliitumia kuhakikisha akili za Waebrania wengi zinatekwa. Ni kitu gani alikitumia karibu na kusimamishwa kwa sanamu ya mnyama? Mziki. Alitumia mziki, na tulijifunza mziki huu aliutumia kuandaa ulimwengu. Maamiri, mariwari, makadhi, watunza hazina walialikwa kuenda kusujudia na waliinuka wacheze, lakini hilo halitoshi. Twende kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 1 mpaka wa 6. Baada ya Haruni kukubali mashauri ya the mixed multitude, wale waliochanganyika na Waisraeli kukimbia Misri, walipopendekeza mashauri ya kutengeneza ndama wa kuyeyusha, na Haruni alipokubali, baada ya kukamilisha ibada hiyo ya uongo, nini kilifuata? Watu waliinuka wanywe na kucheza. Fungu la 6, Kutoka sura 32. Kwa hiyo tunategemea hivyo kama tulivyoambiwa kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ule wa 182 aya ya mwisho, anasema historia inajirudia, the history is repeating. Tunategemea kile ambacho kilitendeka nyuma huko kitakwenda kujirudia vile vile. Kama neno la Mungu lilikuwa adimu kipindi cha Samueli, neno la Mungu litakuwa adimu maradufu kipindi chetu. Kumbuka tumeambiwa taabu ambayo tunaiendea sisi haijawahi kutokea. Andika Mathayo sura ya 24 mstari wa 20 mpaka 21. Yesu alirejea hayo maneno. Daniel sura ya 12, sita nukuu yote, muda hautoshi. Tunaambiwa taabu ambayo tunaiendea haijawahi kutokea. Na kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 515 aya yake ya 3 inatuambia tunahitaji imani ambayo haijawahi kuwepo ili tustahimili kwa wakati huo, lakini tunaenda katika wakati wa taabu kana kwamba hakuna taabu. Ni kama mwanafunzi anayesoma katika elimu hizi, elimu za leo ambazo ni elimu kwa uongo zinavyotajwa katika Biblia, elimu za Babeli. Ni kama mwanafunzi anakwenda kwenye mtihani, wale ambao wamepitia elimu za vyuo. Mnakumbuka katika elimu nyingi za vyuo kuna mchezo wa kusoma kule unaitwa zimamoto. Na kwa wewe unayenitazama ambaye umefika huko unaelewa. Kuna mchezo unaitwa zimamoto. Mtihani unakuja kesho, una kurasa 500 za notes, unatamani uzisome kwa leo, kesho kwenye mtihani utasoma, lakini kufika kule hautakumbuka hata kitu kimoja. Na ndipo utakutana na maswali ya kuchagua. Taanza kuzungusha peni, kuchafua chafua karatasi, alafu uangalie ni herufi gani imetokea, ndiyo niandike. Nini jibu litakuja? 0. Umepata 0. Lakini maandalizi haya ya kiroho yana umuhimu mkubwa zaidi ya elimu hizi za Babeli, hizi elimu zinazoharibu akili. Lakini ni maandalizi gani tunayasoma? Ni muda gani tunautumia kwa ajili ya kuhifadhi maandiko kichwani? Ni muda gani tunatumia? Ni muda gani, kiasi gani tunautumia kwa ajili ya kuhifadhi Zaburi? Tunaambiwa katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote na ukurasa ule wa 47, utaandika mpendwa, sitazisoma, utaziandika ukurasa wa 47 Tumaini la Vizazi Vyote, katika sura ile ya Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 47. Kama kwa wewe unayetutazama unaweza ukaona hizo. Inasema Kristo alikuwa akiimba nyimbo za Zaburi na nyimbo ambazo zilikuwa zikiwainua watu mawazo na kuwapeleka wapi? Mbinguni. Nyimbo ambazo zilikuwa na uwezo wa kufukuza mapepo.
Tuliona kipindi cha shule za manabii, kipindi cha Samueli, walikuwa wakifundisha mziki wa namna hiyo, lakini tumeona kipindi Daudi akiwa anakipiga kinubi mbele ya Sauli mwenye mapepo. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 23, mapepo yalimtoka Sauli. Lakini shetani leo anachokifanya, analeta miziki ambayo inakaribisha mapepo, na mapepo haya yanapoingia katika akili yanazuia. Hatutaki nukuu, hatutaki mafungu ya Biblia. We don't like to hear about anything. Hatutaki kusikia habari ya kitu chochote kinachohusu matengenezo. Mapepo yanayoletwa na mtindo wa maisha na miziki mingi ambayo inapigwa ulimwenguni, lakini sio ulimwenguni tu. Sitakuficha mpenzi mtazamaji, kuna miziki ya ulimwenguni leo inapigwa makanisani. Na miziki hii isipokoma hakuna hata mmoja ataweza kusimama, kwa sababu akili inaharibiwa. Hautaweza kukariri hata fungu moja, hata Mwanzo moja moja halitaweza kukaririwa. Kwa sababu gani? Mziki Mungu alivyo design ni kwa ajili ya kuyainua mawazo kuyapeleka mbinguni, ni kwa ajili ya kuyainua mawazo kuyapeleka Mungu alipo, lakini shetani ameyaleta ambayo yanakaribisha mapepo ndani ya miili ya wanadamu. Twende tuone kitabu cha Pambano Kuu, tutasoma matukio hapo msikilizaji. 429 kitabu cha Pambano Kuu, kitabu cha Pambano Kuu 429. Tunalinda vitu vingi sana, lakini tunasahau kile ambacho Mungu alituonya katika kitabu kile cha Mithali 4 na mstari wake wa 23, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Sikiliza anavyosema. Tunafunga makomeo, tunafunga nyumba zetu kwa uangalifu, kwa makomeo na makufuri, kulinda mali zetu na maisha yetu dhidi ya watu waovu. Ni aya ile ya 3. Anasema, lakini ni kwa nadra sana huwa tunawaza juu ya malaika waovu ambao daima utafuta njia ya kutuingia na kutushambulia, ambao kwa nguvu zetu wenyewe hatuna mbinu ya kujikinga. Sikiliza, tunafunga milango na kwa uangalifu kabisa, lakini akili zetu hazifungwi. Akili zetu zimewekwa kwenye mfereji wa kusoma vitabu ambavyo tumeambiwa katika sura ile ya kutayarisha njia, sura inayosema kuchagua, masomo ya kuchagua. Tunafunga. Tuisome tu hapo msikilizaji, katika sura ile ya kutayarisha njia. Kitabu hiki nakitumia kinaitwa Nuru kwa Kanisa. Nuru kwa Kanisa, ukurasa wa 197. Tuone hapo msikilizaji, akili ni kwa namna gani wengi hatuwezi kuhifadhi ahadi za Mungu kichwani, ahadi za Kristo zitakazotusaidia kulindwa katika kipindi cha wakati wa taabu. Na Mungu ni mwaminifu, ameahidi kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10. Na nikupendekezee wewe ambaye unanitazama na wewe ambaye unanisikiliza, fungu hili lihifadhi katika kumbukumbu za akili zako. Hakuna mtu hata mmoja, nitarudia, hakuna mtu hata mmoja ambaye ataokolewa katika kipindi cha wakati wa taabu ambaye hataomba kudai ahadi hii. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 10, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitafanyaje? Nitakulinda utoke katika saa ya kujaribiwa inayo iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote na kuwajaribu wakaao humo. Ni jaribu gani litakuja kuwajaribu wanadamu wote? Usisahau nukuu ambayo nimekutajia, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 582. Kila mwanadamu atajaribiwa wakati ambapo sheria za kibinadamu zitapingana kabisa na sheria ya Mungu. 381 Pambano Kuu. Hivyo yeyote atakayehitaji kutii amri zote za Mungu atahukumiwa kama mtenda maovu. Katika kipindi hicho ni lazima usimame wewe kama wewe. Ni lazima usimame kudai ahadi za Mungu wewe binafsi. Hautategemea mchungaji, hautategemea askofu, hautategemea mke, hautategemea mume, hautategemea baba wala mama. You will have to stand alone with Jesus. Ni lazima usimame wewe peke yako na Kristo katika wakati huo. Ndiyo maana ni lazima sisi wenyewe kwanza tujiimarishe kujenga imani juu ya mwamba.
Ambaye ni Kristo. Neno la Mungu ni lazima likae katika akili zetu. Ni lazima neno la Mungu liwe taa. Ni lazima moyoni mwetu tuliweke nini? Neno la Mungu. Ni lazima tunapoulizwa maswali, wewe furaha yako ni nini? Ni lazima tuwe tayari kujibu, kuyatenda mapenzi yako. Mungu wangu ndiyo nini? Ndiyo furaha yangu. Naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Kitabu cha Zaburi sura 40 mstari wa 8. Twende hapo kitabu hiki cha Nuru kwa Kanisa ukurasa ule wa 197. Hatari inayotufanya wengi tushindwe kukariri na kuweka ahadi za Mungu kichwani. Anasema chimbuko lingine la hatari ambalo twapaswa kujihadhari nalo siku zote ni kusoma vitabu vilivyotungwa na makafiri. Sikiliza mjumbe wa Mungu anavyosema, chimbuko lingine la hatari ambalo ni lazima tujihadhari nalo kila anayesafiri kuelekea mbinguni ni kuto kusoma vitabu vilivyotungwa na makafiri. Na vitabu hivi vya makafiri sio mashuleni tu. Makafiri, kuna vitabu vya makafiri ndani ya kanisa. Na leo sitakuficha msikilizaji, vitabu vingi vipo ni vya makafiri ndani ya kanisa. Na tumeambiwa katika kitabu cha maandiko ya awali sura ile inayosema wajumbe, utaenda kuipitia. Anasema kuna kweli nyingi katika Biblia, lakini ukweli wa leo ndio unaohitajika hasa kundini. Ujumbe kama hema takatifu, ujumbe wa siku 2300, amri 10 za Mungu na imani ya Yesu ndizo zinazotutambulisha sisi kama ni watu wa imani gani, Waadventista wa Sabato. Ujumbe wa mwisho ni jumbe ambazo zinahitajika kushughulisha wajumbe wengi, lakini leo tunaona vitabu vimeandikwa ujasiriamali, vitabu vya ajabu, vitabu vinavyoelezea habari za ngono na mapenzi ndani ya kanisa. Hivi ni vitabu vilivyotungwa na makafiri na ni hatari kuvisoma kabisa. Mpenzi msikilizaji, sipo hapa kukuburudisha. Tunahitajika kuona nini tunakihitaji kwa Kristo, tunahitaji nini kwa Yesu. Tutaenda kuona vizuri msikilizaji. Tuendelee na kitabu kile cha matukio ya siku za mwisho, ukurasa wa 100, ukurasa wa 53. Anasema haya pili, neno la Mungu la thamani ni kanuni kwa vijana watakaokuwa waaminifu kwa mfalme wa mbinguni. Hebu na wayachunguze maandiko, hebu waweke katika kumbukumbu zao haya baada ya haya, na kujipatia ujuzi wa kile ambacho Bwana amefanyaje, amekisema. Vijana tumeweka nini katika akili? Na ndio utaona vizuri kwa nini shetani aliweka mbinu nyingi sana. Tulisoma katika series za siri zilizofichika. Tuliona siri ya kwanza anatumia zile alizitumia Babeli, alitumia elimu. Tukaona mbinu ya pili alitumia mziki, alitumia chakula, Daniel sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5. Mbinu ya tatu ambayo nimekuelezea japo kwa ufupi, alitumia mziki, na hii ataitumia na si ataitumia, anaitumia. Tunaona miziki ya kidunia ndani ya makanisa, miziki yenye midundo inayoamsha tamaa za kimwili ndani ya kanisa, na wote watakaoendelea kuifurahia hautaokolewa, hautaweza kusimama. Ni lazima ulie, na kuna ulevi wa kusikiliza miziki ya namna hiyo, hautaokolewa. Ni kwa nini watunzi wa vitabu vya nyimbo za Kikristo hawakuweka tuni ambazo zinamfanya mtu acheze? Mwingine anasema mimi huwa naimba tu sichezi. Unacheza moyoni. Unaweza usitikise mwili, usitikise kichwa, usitikise mguu, lakini moyo unacheza. Ni mziki iliyotungwa kumuinua mfalme wa giza. Na yoyote ambaye anatamani kuokolewa, unaweza ukafanya nini? Mwingine anauliza, sasa mtumishi nifanye nini? Futa. Jiwekee ukuta wa maandiko ukuzunguke, nawe utaona kuwa ulimwengu hauwezi kuangusha chini ukuta huo. Yaweke maandiko katika kumbukumbu za akili zako, halafu mrushie shetani wakati ajapo na majaribu yake kwa kumwambia it is written, imeandikwa. Unamwambiaje shetani? Imeandikwa. Shetani anapokuletea majaribu ya kukukatisha tamaa na kuanguka, utasimama kwa ujasiri na kusema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Utatoka wapi wasikilizaji? Utatoka wapi?
Msaada wangu huu katika Bwana aliyezifanya mbingu za nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatalala, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Yeye atakulinda. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakuokoa nafsi yako, atakulinda utokapo na uingiapo. Naam, tangu sasa na hata milele. Weka kumbukumbu za maandiko katika akili zako. Zaburi 121. Alafu shetani anapokuja mwambie, we the devil, it is written. Kama shetani alivyoshinda majaribu pale jangwani, ndivyo ambavyo watu wa Mungu tunapaswa kushinda. Na tumeambiwa vizuri kabisa kitabu cha Pambano Kuu kurasa ule wa 423 anasemaje? Shetani alimshambulia Kristo kwa majaribu yake, alimshambulia Kristo vibaya kwa majaribu yake makali sana na ya uelevu wa hali ya juu sana, lakini shetani alishindwa katika kila jaribu. A defeated enemy, adui aliyeshindwa. Na ushindi huo na vita hivyo ambavyo Kristo alivipigana ilikuwa ni kwa niaba yetu. Twende kitabu cha Kutoka, tutamalizia hiyo nukuu, mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Kutoka sura ya 14, neno la Mungu linaweka wazi kabisa tunapigana, lakini sio vita ya kwetu. Kutoka sura ile ya 14 na mstari wake wa 13 anasema Musa akawaambia watu, msifanye nini? Msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtakaa kimya. Kwa hiyo tunapoambiwa vita ile ilipiganwa kwa niaba yetu, Biblia inaweka wazi Bwana ameahidi kutupigania, na ushindi huo ambao Kristo aliushinda, na nitaenda kukuonesha ni ushindi gani aliushinda, ambao tutaenda kuona mwisho huko tunahitajika kufikia hali gani. Na ushindi huo ambao aliushinda una ushindi wake unafanya iwezekane kwetu kufanya nini? Kwetu kushinda. Kristo atawapatia nguvu wote wanaoitafuta. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Isaya 55 fungu la 6. Lakini saa itafika hata kuwa karibu tena. Tutaenda kusoma msikilizaji katika kitabu cha Mithali, tutaenda kusoma Mithali sura ya kwanza, unaweza ukaandika tu. Kuna wakati utafika tutaita hata itika, tutaomboleza lakini hata jaa hata angalia. Kwa sababu gani? Wakati utakuwa umekwisha, muda utakuwa umeisha na mlango utakuwa umefungwa. Anaendelea kusema katika kitabu hiko cha Pambano Kuu, anasema hakuna mtu anayeweza kushindwa na shetani pasipo yeye mwenyewe kukubali. Yakobo 4 mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanyaje? Atawakimbia. Mungu aliahidi tukimpinga shetani kuanzia kwenye mawazo. Shetani anapoleta mawazo ya kipuuzi, mpinge. Kwa sababu gani? Shetani hana uwezo wa kutawala nia au kumlazimisha mtu kutenda dhambi. Na kanuni hiyo hiyo Mungu wetu wa mbinguni, Baba yetu wa mbinguni anaitumia, pamoja na kwamba ametoa ushahidi wote wa kuamini, hata mlazimisha mwanadamu yeyote kuamini. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Tuende hapo msikilizaji, Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ule wa 347, tufike hapo. Mungu hata tulazimisha kuamini, pamoja ametoa ushahidi mwingi ambao utaweza kutusaidia kuja katika nuru. Aya ya kwanza anasema Mungu hawalazimishi watu kuachana na kutokuamini kwao. Mbele yao kuna nuru na giza, ukweli na uongo. Ni wajibu wao kuamua kipi cha kukubali. Mungu hata tulazimisha. Mbele yetu kuna mziki wa Ibilisi, kuna mziki wa Mungu. Ni uamuzi wetu. Mbele yetu kuna elimu ya Mungu na kuna elimu ya Babeli.
Sisi ndio waamuzi. Mbele yetu kuna afya ya Mungu na kuna afya ya Babeli. Sisi ndio waamuzi. Mbele yetu kuna vyakula vya Mungu na kuna vyakula vya shetani. Sisi ndio tunaopaswa kuamua. Mungu hata alazimisha mwanadamu yeyote kuamini. Sikiliza, anasema akili ya mwanadamu imejaliwa uwezo wa kutenganisha kati ya kilicho sahihi na kisicho sahihi. Mungu anapenda kwamba wanadamu wasiamue kwa msisimko, bali kwa kupima uthibitisho, kulinganisha andiko kwa andiko kwa umakini. Ikiwa Wayahudi wangeacha msimamo wao potofu na kulinganisha unabii ulioandikwa na sifa za maisha ya Yesu, wangeelewa upatanifu mzuri uliopo kati ya unabii na vile ulivyotimilika katika maisha na utumishi wa yule Mgalilaya wa hali ya chini. Tutaenda kuona vizuri msikilizaji, Mungu hata tulazimisha kuamini. Mungu hatakuja kutupiga viboko akwambie wewe hifadhi Zaburi kichwani, hatafanya hivyo. Lakini shetani pia hana uwezo wa kumlazimisha mtu kutenda dhambi. Hana uwezo wa kutawala nia. Yeye anaweza kutesa, lakini hawezi kuchafua. Anaweza kusababisha maumivu, lakini hawezi kunajisi. Ukweli kwamba Kristo ameshinda unapaswa kuchochea ujasiri. Ninapaswa kuchochewa ujasiri ninapokumbuka kwamba Kristo ameshinda. Ninapaswa kuchochewa ujasiri kupambana kiume vita dhidi ya dhambi na shetani. Na ndio vita pekee ambayo inahitajika tupigane katika wakati huu. Tumeambiwa anayepigana sio sisi, Mungu mwenyewe atatupigania, lakini hawezi kutulazimisha. Yeye anatufunulia yaliyo mapenzi yake, alafu sisi wajibu wetu ni kuyatii. Mafanikio yetu ya mbele yatategemea utii. Kitabu cha malezi ya watoto, Child Guidance ya Kiingereza, ukurasa ule wa 80 aya ya kwanza inasemaje? The true happiness upon this life and in the future life depends upon obedience to as thus says the Lord. Furaha ya kweli katika maisha haya na katika maisha yale yajayo yanategemea katika utii kwa hivi ndivyo asemavyo Bwana. Nje ya hapo hakutakuwa na furaha ya kweli. Furaha ya kweli itategemea katika utii wa kila anachokisema Mungu, ndipo tutaweza kuwa na furaha binafsi, tutaweza kuwa na furaha kama familia, tutaweza kuwa na furaha kama na kanisa. Nje ya hapo kutakuwa na furaha bandia ambayo katika kujaribiwa vikali haitasimama. Nini tunakihitaji msikilizaji? Matukio ya siku za mwisho. Twende hapo, tutaenda vizuri. Matukio ya siku za mwisho, ukurasa ule wa 182. Matukio ya siku za mwisho 182, anasema wale ambao sasa hawafurahii wala kulisoma na kulithamini mno neno la Mungu lililonenwa na watumishi wake watakuwa na sababu ya kuomboleza kwa uchungu hapo baadaye. Wale ambao wanafanya mazoezi madogo sana ya imani wako katika hatari kubwa sana ya kuanguka chini ya nguvu ya madanganyo ya kishetani na kwenye amri ya kulazimisha dhamiri.
Na hata kama wanalivumilia jaribu, watatumbukiza katika ziki kuu, watatumbukizwa kwenye ziki kuu na mateso makali katika wakati wa taabu. Kwa sababu gani? Kamwe hawakuifanya kuwa tabia yao kumtumaini Mungu. Kamwe hawakuifanya kuwa tabia yao kumpenda Mungu wao binafsi. Tuna Mungu wa wazazi, tuna Mungu wa mke, tuna Mungu wa mume, tuna Mungu wa rafiki, lakini Mungu anataka tumfanye Mungu kuwa wa kwetu. Tumaini la vizazi vyote. Tutaenda msikilizaji, tutasoma vizuri katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ule wa 271. Tufike hapo msikilizaji, Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa ule wa 271. Neno la Mungu linasemaje? 271 anasema aya yake ya kwanza kabisa, anasema yeye ambaye jina lake anaitwa Mungu mwenye Mungu wa mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani, yeye ambaye kumuhusu yeye imeandikwa kwamba uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, ni mshauri wa ajabu. Tunashauriwa kumwomba atupatie hekima. Anawapa wote kwa ukarimu, wala hakemei. Bwana huwapa watu kitu gani? Hekima.
Kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Na katika kitabu kile cha Yakobo sura mstari wa kwanza na sura ya kwanza mstari wa 5 anasema mtu akikosa hekima na aombe kwa Bwana, naye akemei, anawapa wote kwa ukarimu. Mtu akishindwa kuhifadhi maandiko ya Mungu kichwani, ahadi za Mungu kichwani, na aombe kwa Bwana ambaye anawapa ukarimu wote, wala akemei. Mungu hatamfukuza mtu yeyote aliyeomba msaada kwake. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, kurasa 187. Andika mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Hakuna mtu aliyeomba msaada kwa Kristo akafukuzwa, hayupo. Ni kwa sababu hatutafuti hiyo nguvu. Anaendelea kusema, ndani ya wote walio katika mafunzo ya Mungu kunatakiwa kudhihirishwa maisha ambayo hayapatani na ulimwengu, desturi za ulimwengu, wala matendo ya ulimwengu. Na kila mmoja anahitaji kupata uzoefu binafsi, anahitaji kupata uzoefu binafsi wa kupata kuyajua matendo ya Mungu, na hakuna hata mmoja ataokolewa ambaye hakuwa na uzoefu binafsi. Haitawezekana kabisa. Ni lazima tuwe na uzoefu binafsi. Mimi kama mimi, mimi kama mimi ninamtambuaje Mungu? Mimi kama mimi. Je, nikiwa peke yangu ninaweza kusimamia ukweli ambao ninadai kuamini? Nikiwa peke yangu ninaweza kutetea ukweli ambao ninaufuata? Ukiwa huwezi kutetea huo ukweli ambao unausimamia, bado upo katika fungu la wasioamini. Na tunahitajika kufanya juhudi zote tuwezavyo kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba tunapata uzoefu binafsi sisi pamoja na Kristo. Tuendelee kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Matukio ya Siku za Mwisho 182. Tuendelee hapo msikilizaji. Matukio ya Siku za Mwisho 182. Anaendelea kusema, niliona kuwa Bwana atapita duniani kote kwa ajili ya hukumu mwishoni mwa wakati. Mapigo ya kuogofya yataanza kuanguka, ndipo wale waliolidharau neno la Mungu, wale waliopuuzia watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki. Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Kuna njaa ya kusikia neno katika nchi. Na katika kitabu cha Christian Service ukurasa wa 152 anasema kuna njaa katika neno. Ni njaa gani? Ni njaa ya ukweli ulio safi, the pure gospel, Injili safi. Kuna njaa hata katika siku za leo. Lakini wengi wanapuuzia. Fursa inatolewa, hata masomo haya yanakufikia kupitia The Final Warning TV, lakini kuna mtu anasema MB ni nyingi. MB ni nyingi, masomo yana MB nyingi 300. Wakati huo huo MB GB zinatumika kuangalia video za upuzi Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, kuangalia video za ngono, video za uchafu, nyimbo za kipuuzi, kuangalia mipira na michezo ambayo inamtukuza shetani. Lakini mtu huyo huyo anasema hilo somo lina MB nyingi. Lakini kuna wengine anasema ni muda mrefu unahubiri masaa 2, lakini saa itafika mtu atakuwa tayari kukaa chini masaa 5 asikie nini? Neno. Hila halitakuwepo. Utasoma kitabu cha maandiko ya awali. Sizungumzi maneno yangu mpenzi msikilizaji, muda haututoshi, tungesoma yote. Maandiko ya awali sura inayosema kufungwa kwa ujumbe wa malaika watatu. Watu watakataka neno moja tu la faraja kwa ajili ya kutulizwa katika hofu yao kipindi hicho. Lakini Mungu anasemaje? Twende katika Mithali. Nilikwambia tutasoma Mithali sura ile ya kwanza, twende hapo. Mungu atasemaje katika kipindi hicho? Mithali sura ile ya kwanza na mstari wake wa 29, wakati hofu itakapotanda ndani ya watu wakitafuta neno ambalo katika kipindi cha wakati wa maandalizi walilipuuzia. Waliona kama wanaohubiri ujumbe unaokaripia makosa, ujumbe unaokaripia uasi, waliwaona kama ni mashetani waasi. Wewe utaniona kama muasi, shetani, sitajali.
Nasonga mbele tu. Mithali sura ile ya kwanza. Mithali sura ya kwanza. Wewe niangalie kama utakavyoniangalia, wala haitanisumbua sana. Anasema ndipo fungu la 27 anasema hofu yenu ifikapo kama tufani na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, ziki na taabu zitakapowafikia, ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii wasinione. Mtafuteni Bwana maadamu anafanya nini? Anapatikana. Muiteni maadamu yu karibu. Kuna muda utafika hatapatikana wala hataonekana. Anasema ndipo kwa kuwa walichukia maarifa, walilidharau neno la Mungu, kwa kuwa wala hawakuchagua kumcha Bwana, hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia zao, watashiba mashauri yao wenyewe. Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Walipuuzia nini? Maonyo. Walipuuzia maonyo, walimdharau Kristo. Na tunamdharauje Kristo? Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 372. Tunamkataa Kristo kwa kuwakataa wajumbe wake. Utaweza kusoma hapo vizuri. Tunapowakataa wajumbe wanaotumwa na Kristo, tunamkataa Kristo mwenyewe. Ujumbe unaotuita kufanya matengenezo, ujumbe unaotuita kitabu cha Yeremia sura ya 7 mstari wa 3, basi anasema tengenezeni njia zenu nami nitawakaribisha hapa. Lakini ujumbe huo wanaoutoa wanaonekana ni waasi, lakini muda utafika, utaingia YouTube channel, utatafuta The Final Warning TV, nini watakuletea? Result not found, haipo. YouTube ataondoa media zote zinazohubiri kinyume na community guidelines, kinyume na taratibu na sheria za YouTube. Utakimbia Facebook asema, lakini yule mtumishi alikuwa na account Facebook, ngoja nimtafute, anaitwa Innocent Mpeka. Watakuletea result not found. Kwa sababu gani? Community guidelines, ujumbe unaohubiriwa katika kipindi hichi, unaowaita watu kufanya maandalizi yote au hazitakuwepo. Utatafuta channel nyingine, ngoja nitafute result not found. Utasema kuna rafiki yangu alikuwa na namba yake ya simu, ngoja nimpigie. Namba unaopiga imesitishiwa huduma. Bima ya afya kwa wote, huduma namba zinazokuja zitafungamanishwa na sheria, zitafunganishwa na masharti ambayo kila mtoto wa Mungu hataweza kufuatana nayo. Kitabu cha Pambano Kuu nimekueleza vizuri katika kitabu cha Pambano Kuu na ukurasa ule wa 381, Biblia inafundisha wazi kwamba wakati unakuja na wakati huo unakuja, sheria za serikali zitapingana kabisa na sheria ya Mungu, na watu wa Mungu wanaotamani kuokolewa watakuwa tayari kusema ni afadhali kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Hautaweza kumiliki any digital platform. Hautaweza kumiliki channel, hautaweza kumiliki Facebook account, hutaweza kumiliki simu. Na ndipo wengi wataanza kukimbia. Yule mtu aliitwa muasi yuko wapi? Hautaweza kumuona. Na wengi watawatafuta. Fursa zilitolewa lakini wanapuuzia. Na wengine watafanya kitu gani? Kitabu cha Ezekieli. Tufike hapo msikilizaji. Ezekieli sura ya 7. Ezekieli sura ya 7 tufike hapo. Nini kitafanyika kwa watu wengine katika kipindi hiko cha njaa? Mungu amesema chakula kitakuwepo, maji yatakuwepo, lakini neno halitakuwepo. Ufunuo dhahiri hautakuwepo. Mahubiri wanaochekesha mimbarani na kuhadisia habari walivyotembea na wake zao mahotelini hawatakuwepo tu. Vichekesho havitakuwa na ladha tena, havitakuburudisha kwa sababu vinaleta amani bandia. Mahubiri yanayohamasisha habari ya ngono na nini hayatafurahiwa tena. Masomo ambayo ni ya umoja wa makanisa hayatafurahiwa. Kila mmoja atakachotafuta ni ujumbe wa shahidi mwaminifu, lakini hautakuwepo. Kitabu cha Ezekiel sura ya 7. Tufike hapo Ezekiel sura ya 7 na fungu lile la 19. Nini kitafanyika kingine? Anasema watatupa fedha Watatupa fedha yao katika njia kuu za miji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao havitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Hawatajishibisha roho zao, wala hawatajijaza matumbo yao, kwa sababu zilikuwa kwazo la uovu wao. Pesa haitasaidia kupata neno. Ni wakati huu ambapo unaweza kutumia MB, kutumia hela kudownload MB, lakini zinapuuziwa. Pesa inatumiwa katika kununua kitu gani? Kitabu cha Pambano Kuu. Tunasoma mpenzi msikilizaji, The Final Warning TV tunasoma 394 kitabu cha Pambano Kuu. Tufike hapo msikilizaji. Wakati huu pesa zinatumiwa sehemu nyingine, lakini itafikia muda watu watazitupa, ni takataka. Usisahau kitabu cha Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 10, shina moja la kila ubaya ni kupenda nini? 394, tufike hapo kitabu cha Pambano Kuu 394, kitabu kile cha Pambano Kuu 394. Mjumbe wa Mungu anasemaje? Anasema hii aya inaanza kuanzia 393 aya ya mwisho, lakini ninachoenda kusoma kipo katika 394 aya juu pale. Anasema wanaojidai kuwa Wakristo, wanaojidai kuwa Wasabato, kila mwaka wanatumia fedha nyingi sana kwa matumizi mabaya na anasa zinazodhuru, wakati watu wanaangamia kwa kukosa neno la uzima. Mungu ananyang'anywa zaka na sadaka wakati wanazifuja katika madhabahu ya tamaa zinazoangamiza zaidi kuliko wanazotoa kwa ajili ya maskini na kusaidia Injili. Kama wote wanaojidai kuwa wafuasi wa Kristo wangekuwa wametakaswa kweli, mali zao badala ya kutumiwa kwa matumizi yanayodhuru wangezirejesha katika hazina ya Bwana, na hivyo Wakristo wangeliweka mfano bora wa kiasi, kujikana nafsi na kujitoa mwanga, na ndipo wangekuwa nuru ya ulimwengu. Pesa zinatumiwa kwa matumizi mabaya yanayodhuru. Waadventista wa Sabato tunaishi katika kipindi kuhani wetu mkuu yuko katika chumba cha pili. Kumbuka mpendwa, nimekuambia pigia mstari. Tutaenda kuona hali ambayo Yesu aliishi katika ulimwengu huu wa dhambi akiwa amevaa mwili wa Adamu ambaye anajaribiwa na kutenda dhambi. Aliishi katika hali gani? Na tutaenda kuona ndiyo hali ya kila mtoto wa Mungu anayetamani kuokolewa, ni lazima akutwe yuko nayo. Tutaenda kufunga na hilo mpenzi msikilizaji. Wakati pesa zinatumiwa kwenye hali ya matumizi yanayozuru na kununuliwa vyakula vya anasa, vyakula vya anasa vinanunuliwa huko. Tusome kwanza Zaburi 141. Twende hapo msikilizaji, kitabu cha Zaburi na sura ile ya 141. Zaburi 141 fungu lile la 4 anasema, usiuelekeze moyo wangu kunapo jambo baya, nisiazoelee matendo yasiyofaa pamoja na watu watendao maovu, wala nisile vyakula vyao vya anasa. Lakini pesa tunazozitoa tunaenda kula vyakula vya anasa na waovu, tunaenda kununua manyama, wala sitaanza kuzunguka sana. Mwadventista Msabato ambaye hajakana kuachana na vyakula vikiwemo ni vya nyama kuanzia moyoni, najiandaa kupokea chapa ya mnyama. Kuna vitu ambavyo wengi wanaleta ubishi leo, na tunaishi 2024. Tunashuhudia matangazo ya marais wa dunia, kina Donald Trump, msiponichagua leo huenda msifanye uchaguzi tena. 2025 tumekuwa tukiona kabisa jinsi unabii unavyotimizwa, lakini 2024 hii tunaendekeza mashaka na kutokuamini. Na neno la Mungu liliweka wazi katika kitabu cha Yakobo, mwenye mashaka ni kama wimbi lipeperushwalo baharini, likipiga huku anaenda, likipiga huku anaenda. Na wakati wa dhoruba itakapokuja, wote ambao tumekuwa na mashaka hatutaweza kusimama. Mashaka ni upofu na wala hayawezi kuona mambo yajayo, lakini Kristo anauona mwisho tokea wapi? Tokea mwanzo. Na katika kila ugumu yeye anayo njia iliyoandaliwa tayari ili kuleta unafuu. Baba yetu wa mbinguni ana njia elfu kwa ajili ya mahitaji yetu ambazo hatuzijui kabisa. Na kila mtu ambaye anakubali na kuishi kwa kufuata kanuni hii ya huduma, akimheshimu Mungu mwenye uweza, hataona mashaka, hataona mkanganyiko ukitoweka, na njia nyoofu Ikionekana mbele ya miguu yake. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 244. Ni lazima tusiendekeze mashaka katika kipindi hiki, kwa sababu mashaka ni upofu. Tunaona vizuri kabisa wengi leo wanalimbikiza. Tusome kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho. Twende hapo msikilizaji. Matukio ya Siku za Mwisho. Nitaenda kwa spidi kidogo, muda tumebaki nao ni mchache. Matukio ya Siku za Mwisho sura ile, muda ni unatosha tu. Mwingine ataona ni somo kubwa sana, lakini nitakwambia mpenzi msikilizaji, muda utafika. Wengi watataka kusikiliza hata siku zima kujifunza tu. Muda huo hautapatikana. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Anasema wachungaji wa Mungu watakuwa wametoa kazi, wamefanya kazi yao ya mwisho, watakuwa wametoa maombi yao ya mwisho, watakuwa wametoa chozi lao la mwisho la uchungu kwa ajili ya kanisa lililoasi na kwa ajili ya watu waovu. Na leo ujumbe unaofunua uasi watu wanauchukia, unaofunua uasi ndani ya kanisa, pamoja na ushahidi wote unawekwa wazi, lakini bado anasema hapana, kanisa litayumba yumba, halitaanguka. Wengi wanatetea uasi. Tulijifunza vizuri kabisa mpenzi msikilizaji, katika series ile namba ya 3 tuliona jinsi wazazi wengi watakavyolia kwa sababu ya kuwatoa watoto wao kafara kwa Mungu Moleki. Tunaona vyama vya Freemason kuingizwa ndani ya kanisa. Tukajifunza vizuri kabisa Adventurer, Pathfinder, Ambassadors. Tukaona na nembo zile zinazotumika ni za Illuminati na Freemasons, lakini wengi wanatetea pamoja na kuona wanavyomachi na kucheza. Wewe piga ujiulize tu kwamba Yesu angekuwa ipo leo ulimwenguni angeanza kucheza kwata. Lakini tukasoma Manuscript Release volume ya 12 ukurasa ule wa 220 ya 3, ni nani anacheza gwaride? Ni shetani. Utaenda kuisoma vizuri, uisome tu vizuri. Tukasoma Ellen G. White biography, tukaona kuna watu wanajiita master guide. Kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 10, Biblia ikatuambia wazi kabisa, usiitwe viongozi, you are not to be called masters, kwa sababu ni nani master? Ni Kristo peke yake. Na ndio maana kwa wewe ambaye kusikiliza utaenda kulifuatilia, sitalirudia lote, utaenda kusikiliza. Ndio maana tukaona anayetajwa kuwa ni mkuu wa ulimwengu huu, master of this world, ni shetani, na anatumia master ya herufi ndogo, na master yule wa herufi kubwa ni Kristo. Wale ambao wanajiita master guide ni mashetani ama wanabeba jina la Kristo. Lakini tukaona utawala fulani katika historia ya dunia hii, utawala wa mamlaka ya Papa. Ufunuo sura ya 13 tukasoma mstari wa 5 na wa 6, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na maskani yake na wote wakao humo. Na anamtukanaje Mungu? Kwa kuitwa jina la Mungu. Tukasoma kitabu cha Yohana 17:11, Mungu anaitwa Baba Mtakatifu, na tunaona tabia hiyo hiyo, the same spirit inaingizwa ndani ya kanisa ya watu kuitwa jina la Kristo, na ni kufuru na kumtukana Mungu. Master Guide hiyo nimeingizia tu. Na wazazi ambao hawatazingatia hili watapeleka vitoto vyao huku kwa Moleki. Kilio cha kitabu cha Luka sura ya 23 mstari wa 28 mpaka 30 kitakuwa ni fungu lao. Tuendelee kusoma. Anasema onyo lao la dhati la mwisho litakuwa limetolewa. Naam, ndipo itakuwa kwa haraka jinsi gani nyumba na ardhi na fedha ambazo zililimbikizwa kwa ubaili na kupendwa na kukumbatiwa mno zitatolewa kama njia ya kuwapatia faraja wale waliodai kukiri ukweli lakini hawakuishi sawasawa na ukweli huo, ili waweze kuelezwa njia ya wokovu na kusikia neno lenye tumaini na uombi au nasaha kutoka kwa wachungaji wao. Laki la hasha, lazima wapatwe na njaa na kiu bila kushibishwa. Kiu yao haitazimwa kamwe, wala hawatapata faraja. Kesi zao zimeamuliwa na hazibadiliki milele. Ni wakati wa kuogofya, wa kutisha. Mabosi wanaojiita mabosi watakuwa tayari kutoa mamilioni 100 yaliyolimbikizwa benki, lakini hayatashibishwa. Mungu atakuwa amefunga neno lake. Hela haitasaidia, zitatupwa.
Ni katika wakati huu ambapo ipo fursa bado ya kufanya kazi ya Mungu, ndipo ambapo unaweza ukatumia pesa yako kueneza ukweli. Kuna makanisa mengi ambayo washiriki hawana hata vitabu vya Pambano Kuu, lakini kuna mtu amekumbatia hela benki milioni 100, 200, 300. Saa itakuja zitatolewa kwa mchungaji ili kusikia, naomba unihubiri basi nakupa hii. Haitasaidia, haitasaidia chochote. Kuna njaa katika neno, sio njaa ya kukosa chakula, lakini njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana, maneno ambayo yatawasaidia watu kufanya maamuzi. Kitabu cha Pambano Kuu sura ile ya 90, sura ile ya 37. Sasa ndio wakati wa kufanya maamuzi. Utasoma ukurasa wa kwanza huo wote, sio mkurasa mkubwa. Leo tutaona ni kurasa nyingi, lakini muda utafika tutahitaji kusoma Biblia kwa siku moja, lakini hautaweza kujiandaa ukiwa na hofu. Ndio maana wakati wa maandalizi umetolewa leo. Muda tunaoutumia tunautumia kwa kitu gani? Tutadaiwa muda ambao tunautumia leo. Tutasoma pamoja kitabu cha Pambano Kuu, tusome hapo. Tunaelekea mwisho, mpenzi msikilizaji na mtazamaji. 403 kitabu kile cha Pambano Kuu. Muda ambao tunautumia kufanya kitu gani? Tutaenda kuona kabisa, tutahojiwa maswali haya. Anasema katika aya yake ya pili, lakini nitaanza, utaweza kusoma ukurasa huo wa 403. Nitaanza aya za katikati hapo. Anasema kama pazia lingeondolewa linalotenganisha ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana, na wana wa wanadamu wakatazama jinsi malaika anavyoandika kila neno na kila tendo ambalo ni lazima wakutane nalo tena katika hukumu, ni maneno mengi kiasi gani ambayo yanatamkwa kila siku yangebaki bila kutamkwa, na ni matendo mengi kiasi gani yasingetendwa. Utumiaji wa kila kalama utachunguzwa kwa makini sana katika hukumu. Tumeutumiaje mtaji tuliokopeshwa na mbingu? Je, Bwana wakati wa kuja kwake atapokea kilicho chake mwenyewe pamoja na faida? Je, tumezitumia vizuri nguvu alizotukabidhi katika mikono na mioyo na akili kwa ajili ya utukufu wa Mungu na mbaraka kwa ulimwengu? Tumeutumiaje muda wetu? Tumetumiaje muda wetu? Tumetumiaje? Anasema kalamu yetu tumeitumiaje? Kalamu tunaandika nini? Tunaandika nini? Tunachati kitu gani katika simu zetu? Tunachati kitu gani? Utaenda kuangalia vizuri. Mungu anarekodi. Namtumia message rafiki, lakini inarekodiwa. Tunatumiaje kalamu yetu? Tunaandika nini mashuleni? Sikiliza, anasema sauti yetu tumeitumiaje? Kijana, umeitumiaje sauti yako? Tunatumia sauti kutongoza mabinti. Sauti tumetumiaje? Kuimba nyimbo za kipuuzi. Tumetumiaje sauti zetu? Tumezitumia sauti zetu kwa ajili ya utukufu wa Mungu ama kumtukuza Ibilisi? Anasema yote tutauliza. Fedha zetu na mvuto wetu. Fedha tumetumiaje? Fedha zetu tumezitumiaje? Tumesoma vizuri 494 pale, sitairudia tena. Anasema na mvuto wetu tumeutumiaje? Utasoma sura ya 62 kitabu kile cha Ujumbe kwa Vijana. Vijana, kama tusipotumia mvuto wetu, Ujumbe kwa Vijana sura ya 62, tusipotumia mvuto wetu kuongoa roho, tutadaiwa roho zetu na roho za wale ambao tutawapoteza kama matokeo ya mvuto wetu mbaya. Kwa hiyo tunaona tunahitajika kufanya yote tuwezayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na umoja na Mungu. Kumbuka nukuu ambayo tumeanza nayo. Na tunahitajika kutumia muda mwingi sana kujifunza kweli hizi za Biblia, kuhifadhi ahadi za Mungu katika kumbukumbu za akili zetu. Na wakati zoruba itakapokuja, sheria ya Jumapili, na tunajua ndio zoruba itajaribu kila mwanadamu, wote ambao walisimama na kweli na kuiweka kweli katika maisha yao watasimama imara. Lakini tuliona kuna hali ambayo ni lazima tuifikie kabla ya wakati huo. Kitabu cha Waebrania Twende hapo msikilizaji, Waibrania sura ya 4, tumeambiwa ni lazima tufikie hali ambayo yule Mgalilaya wa hali ya chini Kristo alikuwa nayo katika kitabu cha Waibrania na sura ile, Waibrania sura ya 4, tufike hapo msikilizaji, na sura na ukurasa ule wa 15, anasema kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya nini? Bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tuwe na rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tunaambiwa Kristo aliishi katika ulimwengu huu, na tulisoma kule Pambano Kuu kwamba ushindi ule unafanya iwezekane kwetu kushinda. Vita ile alipigana kwa ajili ya maisha yetu, na anasema Kristo atawapatia nguvu, atawapatia nguvu. Ninasema Kristo atawapatia nguvu wote wanaoitafuta, nguvu ya kuwasaidia kuishi katika ulimwengu huu na kufikia hatua ya kuishi pasipo kufanya dhambi. Victory over sin. Ni lazima tufikie ushindi wa kushinda kila namna ya dhambi, na hakuna mtu atamwagiwa mvua ya masika. Tulijifunza somo ambalo lipo nyuma hapo, anasema hakuna mtu ambaye atamwagiwa mvua ya masika asipopata ushindi dhidi ya kila neno, kila tendo na kila tendo baya na kila dhambi ya ubinafsi. Hakuna atakayemwagiwa mvua ya masika. Sitamwagiwa mvua ya masika nisipopata ushindi kuanzia katika mawazo. Na ndiyo maana ni lazima tuhifadhi maneno ya Mungu katika mioyo yetu, ili shetani anapoleta majaribu ndani ya moyo utaweza kumjibu, imeandikwa, kupingana na majaribu. Na hakuna mtu atavuka jaribu la sheria ya Jumapili asipopata mvua ya masika. Unaweza ukaona vizuri mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Na Kristo aliishi sawa sawa na sisi. Kuna mafundisho ambayo wanaosoma theolojia, na tutaona vizuri, wanaosoma theolojia utasoma kwa muda wako kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 483 aya yake ya pili. Theolojia ni elimu inayowafundisha watu kuabudu Mungu jua. Kwa hiyo mtu ambaye anasoma theolojia, na wengi wanaitwa wachungaji kwa sababu ya theolojia, lakini theolojia inawaongoza watu kuabudu Mungu jua. 422 Pambano Kuu inasema shetani anatenda kazi kwa ufanisi kupitia watu wao ambao wanadhania wana elimu kubwa, lakini vyombo hivi ni vyombo vilivyonolewa mikononi mwa shetani. Theolojia. Na kupitia theolojia shetani amepenyeza fundisho ambalo linasema hakuna mtu atakayeweza kuishi pasipo kufanya dhambi. Kwa kusema hivyo, hakuna atakayeenda mbinguni, kinyonge hakitaingia. Tumeona vizuri mpenzi msikilizaji, ni lazima tufikie hatua hiyo, lakini si kwa nguvu wala kwa uwezo, bali kwa Roho wangu, asema nani? Asema Bwana. Hatutaweza kufikia hali hiyo, ni lazima Bwana atusaidie. Na ndiyo maana tunahitaji kujua tunapomwendea Mungu katika maombi tunaomba kitu gani. Kila somo ambalo unatoa fursa yako kusikiliza, ni lazima ujue linakuongoza kujua mahitaji yako kwa Kristo. Unahitaji nini kwa Kristo kwa wakati huu? Ni dhaifu katika kuhifadhi ahadi za Mungu kichwani? Piga magoti, omba. Kuna dhambi fulani ninatamani kuishinda, piga magoti, omba. Na Mungu hatatufukuza, Kristo hatamfukuza mtu yeyote. Ameahidi kumtunza kila mmoja. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote utaandika ukurasa ule wa 365. Mungu anamtunza mtu mmoja. Anamtunza mtu mmoja, anamtunza ino kana kwamba hakuna mtu mwingine duniani anayehitaji utunzaji wake. Tutamsahau Mungu ikiwa tutasahau jinsi alivyotuongoza katika mapito yale ambayo tumepita, katika njia ambazo tumepita tangu tulipoanza kuamini. Tutamsahau tu ikiwa tutasahau vile alivyotuongoza. Tutaogopa wakati ujao ikiwa tutasahau jinsi Mungu alivyotuongoza katika mapito tuliyopita tangu tulipoanza kutembea pamoja na yeye. Kwa hiyo Mungu anavyomtunza mtu mmoja, Mungu alivyomtoa mwanaye mpendwa kufa msalabani, alimtoa kwa kumfia mtu mmoja binafsi, sio kundi.
405 kitabu cha Pambano Kuu. Hatuokolewi katika makundi, ingawa mataifa yote yatapita mbele za Mungu kwa uchunguzi makini sana, lakini Mungu atachunguza kesi ya kila mmoja kana kwamba hakuwepo mtu mwingine wapi duniani. 405 Pambano Kuu. Kwa hiyo tunahitajika kufanya maandalizi ya kuwa na imani binafsi. Tumia muda, weka maandiko kichwani. Tumia muda, weka ahadi za Mungu, Biblia kichwani. Tumia muda, weka nukuu za Mungu kichwani. Tunawenda katika kipindi cha wakati wa taabu, lakini Mungu anasemaje? Jicho la Mungu lilipotazama katika vizazi vyote, liliona kuna hatari ambazo zimewekwa ili watu wa Mungu wakabiliane nazo. Wakati mamlaka za dunia zitakapopanga askari kukabiliana nao, lakini Mungu, kama mateka waliofukuzwa wataogopa kufa kwa njaa au vurugu, lakini Mungu yule mtakatifu ataonyesha uwezo wake. Yule Mungu aliyeigawa bahari ya Shamu, yule Mungu mtakatifu ataonyesha uwezo wake mkuu na kuwarejesha mateka wao. Na anasema nao watakuwa wangu, asema Bwana, katika siku ile nifanyapo vito vyangu, ni nami nitawahurumia kama mtu amhurumiavyo mwana wake yule anayemtumikia. 524 kitabu cha Pambano Kuu. Katika kipindi hicho tutadai ahadi za Mungu, na ndiwaambia Ufunuo 3:10, hakuna mtu ataokolewa ambaye hataomba kudai hii ahadi. Weka fungu hili katika kumbukumbu za akili zako, iweke katika kumbukumbu za moyo wako, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu. Mungu ameahidi, mimi nami nitakulinda. Na tunaenda katika zoruba kali. Nitaenda kukusomea nukuu ya mwisho mwisho kabisa. Wote ambao watasimama imara tunapoenda katika zoruba kuu ya mwisho, makundi mawili kwa Waadventista wa Sabato yataenda kudhihirika. Baada ya zoruba kuu kupiga katika nchi, makundi mawili yataenda kudhihirishwa, na makundi hayo yamewakilishwa na watu wawili miongoni mwa wanafunzi wa Kristo, kundi moja likiwakilishwa na Yuda Iskarioti, kundi moja likiwakilishwa na Petro. Tunaona vizuri makundi haya mawili. Yuda Iskarioti alimsaliti Kristo lakini hakuokolewa. Petro alimkana Kristo lakini aliokolewa. Jiulize, kwa nini Petro aliokolewa? Na wote walifanya tendo moja la kumkataa Yesu. Kwa nini Petro aliachwa? Yuda hakurudi tena. Petro alisamehewa. Mjumbe wa Mungu anatuambiaje? Kitabu kile cha The Loma Linda Train Station Vision. Tufike hapo msikilizaji. Je, maneno haya ambayo yaliwatokea wanafunzi yalikuwa ni hadithi tu ama yatajirudia? Tumeambiwa historia inajirudia, the history is repeating. Tusome hapo The Loma Linda Train Station Vision, tufike hapo msikilizaji. Hiyo ni njozi ambayo unaweza ukaingia kwenye kitabu kile cha Ellen G. White Estate ukakutana nayo. Andika Train Station Vision. Anasema Ellen White alituambia tulipokuwa tumesimama karibu na jukwaa kwamba dhoruba ya kutisha ya mateso ilikuwa inakuja kama kimbunga ambacho kilipeperusha kisimamacho. Hapakuwa na kitu hata hapakuwa na kila kitu. Anasema hapakuwa na kila kitu. Muadventista wa Sabato aliyeonekana. Naiweka vizuri. Anasema hapakuwa na Muadventista msabato aliyeonekana baada ya dhoruba. Wao kama vile wanafunzi wa Yesu walimwacha Kristo na kukimbia. Waadventista wa Sabato wote walikimbia. Lakini sikiliza, anasema wote waliokuwa wakishikilia nyadhifa hawakuonekana tena, ambao leo wanajari kutukuza vyeo. Ni heri niitwe mwenyekiti wa conference kuliko kuhubiri ukweli, hawataonekana tena. Ni heri niitwe mchungaji wa mtaa kuliko kuhubiri ukweli, hataonekana tena baada ya dhoruba. Ni heri niwe kiongozi president, lakini nisihubiri ukweli kama ulivyo, baada ya dhoruba hawataonekana tena. Anasema Baada ya dhoruba kutulia, kila Muadventista waliamka kama kundi kubwa la kondoo, lakini hawakuwa na mchungaji. Wote walisubiri katika maombi ya bidii kwa ajili ya msaada na hekima, na Bwana alijibu kwa kuwasaidia kuchagua viongozi miongoni mwao ambao hawakuwahi kufikiria kuwa na nyadhifa hapo kabla. Waliomba kwa bidii kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye alimwagwa kwao akiwafanya tayari kwa kazi. Hiyo ni dhoruba ya kwanza. Kundi moja kama wanafunzi wa Kristo wale 11 ambao waliwakilishwa na Petro walirudi, walisamehewa. Kwa sababu gani walisamehewa? Kumbuka ahadi aliyozungumza nao. Aliambiwa usiku huu ninyi nyote mtachukizwa nami, lakini nawatangulia tangu kwenda Galilaya. Aliwahakikishia ahadi ya kuwasamehe kabla ya kosa. Na wote ambao watatubu dhambi zao, 402 kitabu cha Pambano Kuu, wote ambao hawataungama dhambi zao na kuziacha hazitafutwa kutoka katika vitabu vya kumbukumbu, bali zitaendelea kusimama ili kumshuhudia mwenye dhambi katika siku ya nani? Katika siku ya Mungu. Kina Petro alitembea na Kristo na kupatanisha maisha yao pamoja na Kristo, na hata ile iliwasaidia kuandaa kabla ya dhoruba, na msamaha ulitolewa kwao kabla ya dhoruba. Na ndiyo maana tunahitajika kuwa na toba ya kweli kila siku. Lakini Yuda kwa nini hakusamehewa? Hakuwa tayari kujishusha na hakuwa anatembea na Kristo hata katika uzoefu wa maisha yake. Alikuwa na dhambi iliyokuwa inamtafuna moyoni, dhambi ya siri. 403. Tutatembea vizuri mpenzi msikilizaji. 405 tutaenda kusoma. Tunaweza kumficha dhambi rafiki, tunamficha dhambi mke, rafiki, tunamficha mume, lakini mbele za Mungu haifichwi. Na Yuda alificha, lakini siku Yesu anabebwa anapelekwa kuhukumiwa, alipita katikati ya umati wa watu akiwa ameshikilia vipande 30 vya fedha na akavibwaga miguuni pa makuhani, na ndipo mkutano ukajua kumbe makuhani walimuonga mwanafunzi mmoja, walimrubuni mwanafunzi mmoja. Yuda alilia nini? Akasema, Yesu jiokoe. Badala ya kutubu ili asamehewe, aliomba Yesu ajiokoe ili hatia iondolewe. Hakuwa tayari kutubu na alienda kujinyonga. Makundi hayo mawili ambao leo wanafunuliwa uasi ninaofanya, lakini sipo tayari kusalenda, sipo tayari kukubali, kukiri na kubadilishwa. Baada ya dhoruba kupiga, hawataonekana tena kama Yuda Iskarioti. Spadin and Magan Collection. Sitaongea maneno yangu mpenzi msikilizaji, tusome hapo Sparding and Magan Collection ukurasa ule wa kwanza aya 5 anasema, I saw the nominal church and nominal Adventist. Zasema niliwaona wa kanisa kwa jina na Waadventista kwa jina, like Judas, kama Yuda Iskarioti, will betray us to the Catholics. Anasema watatusaliti kwa Wakatoliki, to obtain their influence to come against the truth. Anasema ili kulinda ushawishi wao kuja kinyume, kupinga nini? Ukweli. Anasema the saints then will be an obscure people little known to the Catholic. Anasema watakatifu watakuwa watu wanaojulikana kidogo kwa Wakatoliki. But the churches and the nominal Adventist, anasema lakini no, watu wa Kristo kwa jina na Waadventista kwa jina, who know for our faith and customs, ambao wanajua imani yetu na tamaduni zetu. Anasema for they hated us on account of the Sabbath, for they could not refute it. Anasema kwa sababu makanisa kwa jina, wa Protestant kwa jina, walokole wa Lutheran walituchukia wajumbe wa siku za mwisho kwa sababu ya Sabato, kwa sababu hawakuweza kuikanusha, hawawezi kupinga kwamba Sabato haipo. Waliwachukia wajumbe wa mwisho. Lakini na Waadventista kwa jina wataungana, anasema will betray the saints and report them to the Catholics, watawasaliti watakatifu na kuwafanyaje, kuwawasilisha kwa Wakatoliki, kuripoti kesi zao kwa Wakatoliki. Anasema as those who disregard the institutions of the people, kama watu wanaopuuzia taasisi za wanadamu, that is, yaani that they keep the Sabbath and disregard Sunday, yaani wanaitunza Sabato na kuipuuzia Jumapili. Kundi la Yuda Iskarioti hili litatoka ndani ya kanisa la Wasabato, na ndipo tunaambiwa vizuri kabisa Naenda kufunga mpenzi msikilizaji, tunaambiwa vizuri kabisa katika kitabu cha Pambano Kuu kurasa 503 aya ya kwanza, katika kazi hii ya kuunda sanamu ya mnyama, katika kazi hii Wakatoliki na Waprotestanti wataungana. Watakapoungana Waprotestanti, na kimsingi wameshaungana. Ndiyo maana tumeambiwa 481 Pambano Kuu, kanisa la Roman Katoliki linakuwa kimya kimya kuelekea kwenye utawala. Mafundisho yake yanatumiwa katika kumbi za kutunga sheria mabungeni. Hakuna bunge duniani halina katiba ya Wakatoliki. Yanatumika katika makanisa. Hakuna dhehebu duniani lililosajiliwa na serikali lisilokuwa na mafundisho ya Kikatoliki, halipo. Na katika mioyo ya wanadamu na wengi wanaokubali na kuamini mafundisho hayo, Roman Katoliki inajengwa ndani ya moyo wa binadamu. Tungeweza kuendelea nukuu nyingi tu mpenzi msikilizaji, lakini ninachohitaji kuzungumza, tunahitaji kufanya maandalizi ya kweli katika wakati ambao tunauendea. Tumia muda wako vizuri, soma Biblia, soma roho ya unabii, weka maandiko ya Mungu kichwani. Usije ukawa na amani halafu kichwani hakuna mafungu ya Biblia. Ninalo fungu moja tu, ninayo mafungu mawili tu ambayo sita na hayo pia hata nikiamshwa nikikurupushwa usiku wa manane, wewe rukuu hilo fungu, lakini nitababaika hapo bado, mpenzi msikilizaji, na hatutaweza kusimama. Tunajua kabisa tumekaribia nyumbani na Kristo anatusubiri, lakini Kristo pia anatusubiri tukubali kufanya matengenezo, na hakuna mtu ataokolewa asipofanya matengenezo. Unaweza ukaishi maisha fulani pasipo kujua, bila kuelewa kwamba nilikuwa nikiishi maisha ambayo hayapatani na Mungu, lakini wakati tunapokubali tutaweza kusonga mbele. Tungependa kujifunza mambo mengi sana, lakini muda wetu hautoshi. Kwa hiyo wale ambao wanatamani kuishi maelekezo ya Mungu, wanatamani siku moja Bwana wasaidie yale ambayo tunatamani kujiandaa siku moja waweze kuyaishi. Tutaimba pamoja wimbo wetu namba 126. Tunayemhitaji ni Kristo katika wakati huu, na Yesu ameahidi kila ambaye atatafuta nguvu atapewa. Omba nguvu kwa Kristo utapewa. Unahitaji kuacha dhambi fulani. Hakuna dhambi ambayo haiwezi kuachwa, ni isipokuwa ile ambayo hatutaitubu. Ni vita ambayo tunatakiwa kupigana, lakini mwisho wa siku tutashinda kama Kristo alivyoshinda. Mungu awabariki wale ambao tumekuwa pamoja kwa eneo hili ambao tumesikiliza katika ujumbe huu, maandalizi kwa ajili ya njaa inayoujia ulimwengu. Lakini wewe ambaye umepata fursa ya kututazama kupitia The Final Warning TV, Mungu hakubariki. Tuendelee kuzidi kuomba na kuombeana tunapozidi kufanya kazi hii. Wale ambao tutaimba pamoja, tuimbe wimbo 126, Nina haja nawe, kisha tutaomba. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja nawe, kaa nami, na maonjo haya hayaumi. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja nawe kila hali, maisha ni bure Vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja nawe, nifundishe na ahadi zako zifikishe. Yesu nakuhitaji, vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi na kujia. Nina haja nawe mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu nakuhitaji, vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi na kujia.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie juu mbinguni, Baba unayetujali, Baba unayetupenda, jina lako litukuzwe. Asante kwa wakati huu ambao tena tumeisikia sauti yako, tumesikia maonyo yako, tumesikia kusii kwako, tumesikia ushauri wako. Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako. Tusaidie katika yote ambayo umetufundisha, umetuonya na kutusii, yasije yakatoka bure tu na yakawa hayana maana katika akili zetu. Tusaidie Bwana, somo hili tukaendelee kulikumbuka na kulitafakari daima, likawe ni somo ambalo litatusaidia kupiga hatua fulani kuelekea katika msalaba wa Kristo. Na maandalizi mengi tunahitajika kuyafanya kwa ajili ya njaa ambayo inaujia ulimwengu, njaa ya kukosa neno la Mungu, njaa ya kukosa ukweli ambao umenyooka, ukweli ambao utamwezesha kila mmoja kufanya maamuzi ya kweli. Sisi ambao umetupatia fursa na upendeleo wa kusikia ujumbe huu, tusaidie Bwana, tukaufanyie kazi kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Mbariki msikilizaji ambaye tumekuwa pamoja. Mbariki mtazamaji ambaye pia kwa moyo wa dhati anatamani kufanya matengenezo katika nyanja yoyote ile ambayo anatamani kupatanisha maisha yake pamoja na yako. Tunahitajika kuhifadhi ahadi zako katika kumbukumbu za akili zetu. Bwana, hili peke yetu hatuwezi. Tunahitaji kushinda kila namna ya dhambi. Bwana, tunakusihi, shetani anapoleta mawazo kwamba haiwezekani, tusaidie tumkemee, kwa sababu umeahidi atakimbia. Ingawa tunapigana vita kila kukicha, lakini tusaidie tuendelee kushikilia mkono wako. Wewe ambaye ulishinda ulimwengu huu, na ndiye ambaye umetuahidi kwamba tuwe na amani ndani yako na tusifadhaike, kwa sababu wewe umeushinda ulimwengu. Tupatie.